Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin, amma ba'd. Kwa mara nyingine sail anaulizia kuhusiana na mtoto aliyezaliwa, asema kama namna ilivyokuja katika sual, mtoto baada ya kuzaliwa katika siku ya saba, anavyofahamu yeye huyu sail ni kuwa mtoto wa kike ananyolewa katika siku ya saba, kisha nywele zake zinachukuliwa na kupimwa kwa kilo, kisha ile natija inayopatikaniwa katika kipimo kile zinachukuliwa pesa na kununuliwa dhahabu ama fedha. Kisha anaulizia, je, kitendo hicho ni sunna ama ni faradhi? Anataka kufahamu na anataka kufahamu, je, kwa wanaume pia ni hivyo? Ama jawabu la suala hili, kwanza ni uzuri ulioje ufahamu, ewe ndugu yangu, mwenye kunyolewa nywele zake ni mtoto wa kiume katika siku ya saba, ni sunna hiyo, naam. Ama kwa mtoto wa kike siyo sunna. Na suala hili waliuliziwa ulamau allajnati addaima lilifta, wakasema la yushrau halqu rasi lmauludi idha kana untha, si sunna na haikushereheshwa kunyoa nywele za mtoto endapo atakuwa ni wa kike. Na suala hili aliuliziwa Ibn Uthaymin vile vile rahmatullahi alayhi, akasema sha'ru lmauludi yuhlaqu fi yaumi sabi' idha kana dhakara, nywele za mtoto aliyezaliwa zinanyolewa katika siku ya saba endapo atakuwa ni mtoto wa kiume. Kisha asema wa amma al-untha fala yuhlaqu ra'suha, na endapo atakuwa ni mtoto wa kike basi si sunna kunyolewa mtoto wa kike. Kisha asema wa idha huliqa sha'ru ra'si, baada ya kunyolewa nywele za kichwa kwa huyu mtoto wa kiume katika tarehe saba, fa innahu yutasaddaqu biwaznihi fidda, zinachukuliwa nywele zile na kupimwa kwa kipimo ama gram zenye kupimia fedha. Kisha natija ambayo kwamba inayotokea ilivyo ni zitolewe sadaqa. Baada ya kupimwa nywele zile za mtoto wa kiume katika siku ya saba amenyolewa, zinapimwa kwa gram yenye kupimia fedha, sio dhahabu. Sunna ni fedha, kama namna nitakavyokuibainisha hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, asema Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi, zinapimwa kwa gram yenye kupimia fedha. Baada ya kupatikaniwa uzito wake, inaangaliwa uzito huo na gramu hiyo ya fedha inasawizika na pesa ngapi, kisha zinachukuliwa pesa zile na kutolewa sadaqa kwa maskini na wale wenye kuhitajia. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama namna ilivyokuja kwa Tirmidhi, imehasinishwa na Albani rahmatullahi alayhi katika Sahihu Tirmidhi kutokana na hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Asumulia Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimchinjia aqiqa mtoto wake Hasan mbuzi katika siku ya saba, na akasema Mtume sallam kumwambia Fatima, ihliqi ra'sahu, mnyoe nywele zake huyu Hasan, watasaddaqi bizinati sha'rihi fidda, kisha umtolee sadaqa kwa wizani wa nywele zake kwa kipimo cha fidda, cha fedha, kama namna nilivyotangulia kubainisha kwenye fatwa ya Ibn Uthaymeen. Zinapimwa nywele zile kwa gramu ya fedha, kisha natija ambayo kwamba inayopatikaniwa zinatolewa sadaqa kwa kauli ya Mtume sallam alipomwamrisha Fatima, watasaddaqi, na uzitolee sadaqa pesa zile ambazo kwamba zitakazopatikaniwa katika kipimo hicho cha fedha. Asema Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, fawazanathu, akawa ni mwenye kufanya Fatima radhiyallahu anha kama namna alivyoamrishwa na baba yake, akamnyoa mtoto wake Hasan al-Hasan, kisha akazipima zile nywele na ikawa uzito wake ni unasawazika na dirham au baadhi ya dirham ambazo ni pesa zikitumika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo akawa ni mwenye kuzitolea sadaqa kwa maskini na wale ambao kwamba wasiojiweza. Nafikiri mpaka hapa tutakuwa nimefahamika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.